Ni wakati mwingine ambao tunaenda kumega mkate. Haleluya. Kuwa sikutazamia kwamba siku ya leo nitakuwa mwenye maandishi, lakini imebidi. Haleluya. Twende moja kwa moja Yeremia 17 kifungu cha 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa msomaji mmoja anisomee kifungu kimoja baada ya kingine. Kifungu cha 7. Yeremia 17 kifungu cha 7.
Nitasoma. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, na Bwana ni tumaini lake.
Yes. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yako wazi mbele yetu. Sisi tunahitaji baraka, lakini uko namna gani na Bwana? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watangulizi wetu walisimama mbele za Bwana, wakamtegemea Bwana. Kila jambo walilolifanya walilifanya katika Bwana. Haleluya.
Amen. Yes.
Huu ni wakati wako mpendwa, ukaweze kusimama mbele za Bwana, ukapate kumtegemea katika maisha yako, katika hali zako, katika tabu yako, mapito yote unayoyapitia, umtegemee Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana hatutaweza kubarikiwa, hatutaweza kupata ushindi pasipo kumtegemea Bwana.
Yes.
Tusimame tukimwangalia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, dakika hii wewe na mimi, ni nani unayemtegemea? Unamtegemea mwanadamu? Unamtegemea mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba amebarikiwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa, mtegemee Bwana, wala usimwangalie mwanadamu, maana mwanadamu atakupoteza. Maana mwanadamu hana uwezo wa kuweza kuinua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu wako usimame katika kumtegemea Bwana. Kutembea kwako utembee katika kumtegemea Bwana, hata mawazo yako. Haleluya. Maana yeye ndiye Mungu ambaye ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatufanikiwi, hatutendi yanayompendeza Bwana kwa sababu mawazo yetu yanamtegemea mwanadamu. Biblia inasema kwamba anayemtegemea mwanadamu amelaniwa.
Kweli?
Haleluya.
Amen.
Ukiwa utamtegemea Bwana, hutatingisika hata wakati utakapopata majaribu, utasimama imara, kwa sababu unayemtegemea ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe na tumaini. Haleluya.
Amen.
Wokovu wako uwe na tumaini kwa Bwana, na uweke akili zako kwa Bwana, umtendee Bwana yanayompendeza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu huu kuna mambo mengi, kuna watu wamejitokeza Wa kuonekana kwamba ni wenye uwezo, lakini hawawezi kukusaidia, hawawezi kukutetea. Lakini ikiwa tutamtegemea Bwana, hakika utaweza kufanikiwa, hakika utaweza kupiganiwa na utabarikiwa.
Ndio. Ndio.
Wewe mpendwa, tangu ulipookoka, ni nani ambaye unamtegemea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nani ambaye unamwishia?
Yes.
Wachana na wale wengine wa ulimwengu, wachana na vitu vya ulimwengu huu, mwangalie Mungu peke yake, mtegemee yeye peke yake.
Ndio.
Tembea ukimwangalia na ukitazamia ya kwamba yeye ni Mungu mwenye baraka.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende 8.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimtegemea Bwana hutaibika. Haleluya. Hutakuwa na hofu hata wakati dhoruba itakapokuja katika maishani mwako, utasimama imara. Haleluya. Unaweza kuona wokovu wamepatwa na shida, wanatetemeka, wanababaika, wanakimbia kwa yule, wanaenda kwa maombezi yule, wanaenda pale, kwa sababu hawajamtegemea Bwana. Haleluya. Lakini ikiwa tutamtegemea Bwana, hata wakati wa shida utaweza kuwa na mtetezi. Haleluya. Tusimame kama kanisa, tumtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na familia yako mumtegemee Mungu. Usitegemee akili zako, usitegemee kwa sababu uko na kazi nzuri ukasema tegemeo langu ni hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utafananishwa na mti ambao umepandwa kwenye mto. Haleluya. Ule mti utaendelea vizuri, utanawiri, hata kama ni wakati wa ukame, huwa utazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtegemee Mungu mpendwa, mwangalie Mungu wako mpendwa, ili ukaweze kufananishwa na ule mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala majani yako haitakauka, yale matamanio yako hayataweza kuharibika. Hata watu wakiinuka wakikupiga vita, wewe utasimama imara, kwa sababu unaye mtu unayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni kazini, watu wakutilia fitina, wewe utainuliwa, kwa sababu unaye Mungu unayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wetu tukasimame kwa kumtegemea Mungu. Haleluya. Wakati wa shida ni wakati wa kumtegemea Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu waliteswa, wakawekwa magerezani, lakini kwa sababu walikuwa wanamtegemea Mungu walitolewa na wakafanya kazi ya Mungu.
Ndio. Yes.
Haleluya. Injili ni kumtegemea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiende kama walegevu walegevu na watu wenye maneno mengi, tabia za kitaifa tuachane nazo, tumwangalie Mungu peke yake, ili tutafute njia za Mungu ni njia gani, ili tukaweze kumpendeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukitaka kushangaza watu, mtegemee Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka jina lako lijulikane, mtegemee Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unapata Wakristo wanashughulika na mambo ya masengenyo, mambo yasiyokuwa na maana, badala ya kumtegemea Mungu na kuacha maisha yao kwa Bwana, wanajihusisha na tabia za kitaifa, kugombana, fitina hazitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka baraka, si kwenda kwa bishop mwambie nibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwenda kwa mkubwa wa dini umwambie nibariki, lakini ni kukata shauri katika moyo wako, useme ya kwamba ninajitegemeza mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mti uliopandwa katika mto tunaona unazaa matunda, hata wakati wa jua kali unaendelea kuzaa matunda yanayostahili toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mpendwa, uko vipi na Bwana wako? Unaishije na Mungu wako? Tabia zako ziko vipi na Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeokoka? Mbona hujawacha yale ya zamani, zile tabia za zamani? Mbona hujaziwacha? Unaendelea kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaweza kubarikiwa. Haleluya. Hata ukitaka uponyaji, jitegemeze kwa Bwana. Haleluya. Ukitaka mafanikio, jitegemeze kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitegemeze kwa Bwana. Mtegemee mwanadamu. Ukimtegemea mwanadamu atakuacha, halafu utaanza kuaibika, ataanza kusengenya, ataanza kunena maneno mabaya. Lakini nenda kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Zaburi. Zaburi 1 kifungu cha kwanza mpaka cha 4. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitakaa sana, maana mmepitia mambo mengi wapendwa. Mmekuwa na shughuli nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Zaburi ya kwanza fungu la kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa, usiende katika baraza na kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na mikutano isiyokuwa na maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia liko tamu sana, maana linatuelekeza njia za baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitunze, ujitunze wewe mwenyewe na ukubali kumfuata Bwana. Haleluya. Hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Bwana, lakini Bwana anakuangalia uhusiano wako na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasema niko na uhusiano na Mungu, tena anakuona ukiwa katika baraza la masengenyo. Atawezaje Bwana kukubariki? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetengwa mbali na wale mataifa. Wewe umeitwa mteule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitaka kuendelea, tukitaka kufanikiwa, kanisa likitaka kuinuliwa, ni lazima tutembee na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yatapanuliwa na Bwana ikiwa utajiweka katika mikono ya Bwana. Ikiwa kila wakati utamwangalia Bwana. Usiwaangalie wanaokusengenya, usiwaangalie wanaokudharau, lakini mwangalie Mungu wako. Maana Mungu ana makusudi na maisha yako. Amekuumba kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tujiweke mbele za Bwana, kwa sababu yeye ana mipango mizuri juu ya maisha yetu. Yeye amekuumba kwa mpango wake na anayo malengo juu ya maisha yako. Shetani naye anakuja kukutafuta ili yale malengo ya Mungu usiyapate. Mkatae shetani, mfuate Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nasikia sana kubarikiwa wakati nikija hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mambo ya kutoa neno naona ni kujisumbua, maana kuja na kapu ni chote yale yanapatikana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpendwa, kama uko hapa, unaishi hapa na hupati, wewe ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna neno la uzima mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki, awafanikishe, awape kutembea katika njia zake. Haleluya. Ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi mpendwa, maana Mungu atakubariki ikiwa utawacha kwenda katika yale mabaraza ambayo Mungu hayataki. Ikiwa moyo wako utakuwa msafi mbele za Bwana, atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitoka hapo unanung'unika, Yule basi mchungaji naye, yule mama mchungaji, yule na yule ni kiongozi wa sifa, lakini yuko hivi na hutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuhitaji usimame imara ili utukufu wake upate kuonekana. Utukufu wa Mungu uko tayari kuonekana mahali hapo. Lakini ni akina nani wale ambao watajaliwa na utukufu wa Bwana wasipojitegemeza kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiambiwa tuombe, tuchukue saumu, ni hili kanisa basi kila wakati, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda raha, unapenda kutia ndani kila wakati, hiyo haitakusaidia mpaka ujibwage chini, mpaka ujinyenyekeze kwa Bwana. Na ukijinyenyekeza kwa Bwana utajinyenyekeza hata kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mbele. Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nasema kuja kuchota lakini wamechota hapa kutoka kwako sahihi. Amen. Maneno machache mazito na ni kweli hapa mmebarikiwa na Mungu. Amen. Ibada tamu, imejaa nguvu za Mungu. Amen. Hakika anaona kabisa kwamba Bishop alipanga mambo ya nyumba yake vizuri. Bwana asifiwe. Maana nimekaa lakini mimi nikasikia Rachel alikuwa anaomba. Rachel akaomba, lakini vile anaomba nisikia sauti ya Bishop. Sijui wamegeuzwaje hizo sauti zao, lakini naona hata pastor alikuwa anasoma neno hapa, nilikuwa nasoma style ya kibishop. Bwana asifiwe. Nikasema hapa wamechukua hawa. Amen. Mungu akubariki sana ndugu yangu Elisha. Mungu akubariki sana na kazi ya Mungu iendelee vizuri na Mungu akuinue sana. Amen. Na watu wa Mungu mbarikiwe sana. Mimi nawapenda kwa jina la Yesu. Mungu awainue, awatende mema na tuzidi kuombeana. Amen. Na Mungu atubariki sote kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa, na tuinue, na vile alivyonena mtumishi wa Mungu ya kwamba ujue yeye ndiye yuko hapa. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye yuko hapa. Amen. Na si kwa mapenzi yake wala yako wala yangu. Amen. Uko hapo kwa mapenzi ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa si mapenzi ya Mungu basi hamungekuwa hapa. Amen. Sasa hatungekuja hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amemweka hapa na nashukuru kwa sababu nyinyi mnamsikiliza. Amen. Mimi huwa naangalia kwa simu vile akiongea, naona vile watu wanatenda. Waombee sana. Amen. Watu hawako hapa, wako mbali mbali sana, lakini huko waliko wako hapa. Bwana asifiwe. Juzi mimi nilikuwa naambia washirika wangu, kama hukuja kanisani usije kusema ulikuwa na sisi katika roho. Bwana asifiwe. Ukiwa hauko kanisani hapa, huko uliko uende kanisani.
Ndio tuambie nilikuwa na nyinyi katika roho, maana nilikuwa kanisani huko. Lakini hukuenda kanisani. Sasa uko vipi kiroho? Sadaka pia hukutuma. Basi tuma sadaka kwa pastor. Tuma sadaka. Andika ujumbe sikuja kanisani, sadaka yangu hiyo. Umefanya nini? Umejiunga katika ibada. Kwa upande mwingine, Bwana asifiwe. Wewe hukuenda kanisani. Pastor hajui. Bwana asifiwe. Yaani uwe hodari katika Bwana. Yaani umtumaini Bwana. Ameongea akagusa moyo akasema mtumaini Bwana. Wakati wa shida mtumaini Bwana. Amen. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Hayo makofi hata hayamwamshi yule ambaye amelala. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki mno na kuinue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile andiko ni zuri sana, anasikia limenigusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwo waluhamba lumwenga. Eh? Waluhamba lumwenga. Maana ibada za kaika ya wiki kuzipata. Waluhamba lumwenga tu kwa wiki. Kisho chitafika haha unang'ang'ana. Haleluya. Haleluya. Huko peke yako, manake hata kwa Biblia yuko aliyeng'ang'ana. Akiingia kwa kwanza ameingia. Miaka 38 anang'ang'ana. Haleluya. Huo luhamba lumwenga, lakini chitafika haha usingizi na unawe. Aliko Yesu. Mulungu nakusaidie sana. Chikale ulala rero. Mulungu nakusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nataka tukaombe kwa ajili ya neno.